I thank God
Ambaye amenipa nafasi kuwa mbele za watakatifu wake,
who gave me this place to be here today.
lakini pia nina kila sababu ya kumshukuru
And I would also like to thank him.
kiongozi wetu ambayo Mungu alitupa katika mlima wa Mizeituni,
Thank our leader who God gave us in the Mount of Olives,
mjakazi wa Bwana Reverend Ananyasa ambaye amekubali kunipa madhabahu.
the servant of God,
Mungu akubariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini pia kabla sijasema lolote
But also before I say anything
kuhusu ujumbe wangu wetu wa leo, acha
regarding today's message,
nimuinue kwa mara nyingine tena
let me raise
mke mwema aliyenipa Bwana majeshi.
great wife that my God gave it to me.
Kama kawaida yangu,
As usual,
na Mungu akipenda ingekuwa pia na wanandoa wote
if God want, I would like all the married and
aliyekupa kama ni mke, kama ni mume, huyo ndio Bwana aliyekuchagulia.
if it's a wife or husband, that's the who God chose for you.
Mke mwema, mjakazi wa Bwana Margaret, hebu niweke mkono mwa Bwana.
Great wife, pray for me.
Karibu sana.
Thank you.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, tazama ni muda mzuri tena wa kulisikia neno lako ambalo ndio chakula cha rohoni, ambalo linatutia nguvu katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana, ninamkabidhi mtumishi wako Reverend Peter Mwakyeru ambaye amesimama mbele ya madhabahu kwa ajili ya kulisha kondoo. Katika jina la Yesu Kristo, ukamtumie Roho Mtakatifu, shuka ndani yake, tembea ndani yake, kinywa chake ukitakasa na kukitawala, akili zake, fahamu zake ziongozwe na wewe Bwana. Hana neno la kusema kama mwanadamu, bali atalipokea kutoka kwako Mfalme. Mtumie kama upendavyo, na kondoo uliowaweka leo wapate kulipokea neno kuwajenga na kuwatia nguvu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Asante sana.
Thank you very much.
Naomba basi mpige makofi, mpige Bwana makofi.
Please clap for Jesus.
Asante sana kwa maombi mazuri.
Thank you very much with good prayer.
Leo
Today,
tunakwenda kukumbushana neno ambalo ni ya kawaida sana,
we're going to remind ourselves usual word.
ambalo kila wakati unalisikia utaanza kushangaa naye Mwakero naye kila wakati maneno hayo hayo.
You will be surprised every time they talk about the same word.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni neno la kawaida sana,
It's a usual word.
neno ambalo amenipa Bwana.
It's a word that God gave it to me.
Naomba tufungue Biblia zetu
Let's open our Bible
kwenye kitabu cha Mika,
in the book of Mike.
kitabu cha Mika
Mike,
sura ya 7 mstari wa 18.
chapter 7, verse 18.
Mika 7:18.
Mika 7 mstari wa 18.
Ni nani aliye?
Mnamsikia katibu au nimpe mic?
Can you hear or I should give the mic?
Nataka kile mpaka kule nyuma asikie. Asante sana.
Tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mika 7 mstari wa 18. Ni nani aliye Mungu kama wewe,
Ni nani aliye Mungu? Alikuwa anauliza swali, ni nani aliye Mungu kama wewe,
Who is a God like you
mwenye kusamehe uovu
mwenye kusamehe uovu? Tena wakati mwingine anasema wote.
who gives
na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema.
Haleluya.
Atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zako zote katika vilindi vya bahari.
Asante kote huko, asante. Nilikuwa nataka mstari mmoja tu wa 18. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise.
Biblia inasema
The Bible says,
Mungu tuliyemwamini katika mlima wa Mzeituni,
God who we believe in the Mount of Olive,
Mungu wa Reverend Ananias,
God of Reverend Ananiasa,
Mungu wa wote wenye mwili,
God of all who has a body, you and I.
wewe na mimi, ana tabia moja ya ajabu. Anasema
He has this habit which is
yeye Mungu ni Mungu mwenye kusamehe uovu.
he is
Mwambie mwenzako, Mungu wetu ni wa kusamehe uovu.
God forgives transgression.
Hata uwe mweku, au hata uwe uovu uwe mkubwa namna gani, anasamehe.
If you have a lot of transgression, he forgives.
Alafu anasahau.
And he forgets.
Alafu haishii hapo.
He doesn't stop there.
Huko sana.
My message is not there.
Alafu
It says,
anasema yeye akisamehe sio anaishia hapo, anaachilia.
if he forgives, he also let it go.
Haleluya!
Hallelujah.
Anaachilia.
He lets it go.
Anapoachilia kwako wewe, anaenda na kwa wengine.
Once he lets it go from you, and he goes to others.
Alafu hasira yake
And his anger
sio ambaye ni ya milele.
does not stay forever.
Hapana. Kwa sababu yeye tabia yake ni mwingi wa rehema. Haleluya!
Because his habit is full of mercy.
Haleluya! Lakini swali nani, lakini ujumbe wangu wa leo
My message of today,
unasema hivi:
he says this.
mtu asiyesamehe sasa, kutokusamehe,
Without forgiving,
kama huyu Mungu yeye anasema kwamba anasamehe. Sasa kuna watu ambao hawasamehe.
if God forgives, there are people who do not forgive.
Nataka nikwambie kuna vipengele kama viwili vikubwa,
I want to tell you two things.
madhara yake ya kutokusamehe.
The wrong of not forgiving.
Mwambie mwenzako madhara, unajua madhara ya kutokusamehe.
The disadvantage of not forgiving.
Mwambie rafiki yako wa karibu, madhara ya kutokusamehe unajua?
The consequences of not forgiving.
Haleluya! Huo ndio ujumbe wako wa leo.
That's my message. The consequences of not forgiving, that's the theme of today.
Huo ndio ujumbe wako wa leo. Wapendwa watoto wa Mungu,
My beloved,
Mungu ambaye tumemwamini,
God who we believe, you and I,
wewe na mimi, ambaye anatuita ni watoto wake,
who calls us as his children.
anatuita ni wana wake, wakati na mwingine anatuita wafuasi wake, wakati mwingine anatuita wanafunzi wake, wakati mwingine anatuita watoto wake.
He calls us his children. Sometimes he calls us his people. Sometimes he calls us his students. Other time he calls us his children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kama baba ana tabia ya kusamehe,
If Father has a habit of forgiving, how about you?
je, wewe unasemaje? Wewe
What do you say?
unapaswa kuiga.
You have to imitate.
Haleluya, tunapaswa kumwiga huyu.
You have to imitate him.
Lakini utaona wapo watu
You see, there are individuals,
hawana habari za kusamehe.
they don't want to forgive.
Hata kama ukimwomba kwa vipi,
Even if you ask him for something small, they will stop forgiving.
anakataa kusamehe. Sasa wewe kweli ni Mkristo kweli?
Are you really Christian?
Nakuuliza swali, kama ni rafiki yako mwambie, bwana wewe ni msamehe, ni Mkristo kweli ambaye usamehe kweli?
Ask your friend, are you really a Christian if you do not forgive?
Ni Mkristo kweli?
Are you a true Christian?
Hapana.
No.
Lakini sitaki kwenda mimi huko.
But I don't want to go there.
Kuna madhara,
There are consequences.
kuna madhara ya kutokusamehe. Haleluya.
There are consequences of not forgiving.
Nitatoa madhara haya yako mengi, lakini kwa muda mawili makubwa.
I'll give two consequences. It's a lot, but I'll give two.
La kwanza, fungua Biblia yako ambalo kila wakati tunaimba kama wimbo.
The first, open your Bible, that we always sing like a song.
Fungua Biblia yako
Open your Bible
kwenye kitabu cha Mathayo
In the book of Matthew,
Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 hadi 26.
Matthew chapter 5, verse 23 to 26.
Nisomee kijana.
Matthew chapter 5, verse 23 to 26.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 5:24,
23 mpaka 26.
23 mpaka 26, neno la Mungu linasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache
Amen. Afadhali uache kabisa.
sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Asante.
Amini nakuambia,
Bwana Yesu yo anasema sasa, Bwana Yesu yo.
amini nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Amen.
Amen. Amen. Umefika mstari gani?
26.
26. Asante sana. Wapendwa, Bwana Yesu hapa alisema wazi kabisa,
Jesus here, it was clear.
uweze ukaingia katika ufalme wa mbinguni
You can't go in the kingdom of God
ambaye mtu hutaki kusamehe.
if you don't want to forgive.
Mwanadamu hutaki kusamehe, huwezi kuingia ufalme wa mbinguni.
A human being who do not want to forgive will not enter the kingdom of God.
Maana msamaha ndio unaoleta haki mbele za Mungu.
Because forgiveness
Haleluya!
brings peace in front of God.
Huwezi kuhesabiwa haki usiposamehe,
You cannot be counted as a saint if you do not.
hautaiona mbingu.
You won't see heaven.
Mwambie mwenzako, usiposamehe hautaiona mbingu.
Tell your friend, your neighbor. If you don't forgive, you won't see heaven.
Maana Mungu anasema
Because God says,
tusipowasamehe wengine, yeye Mungu hatatusamehe sisi kamwe.
if we don't forgive others, He will not forgive us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Usiposamehe wewe, usiposamehe mwenzako, Mungu wa mbinguni hatakusamehe.
If you don't forgive your friend, God in heaven will not forgive you.
Kwa hiyo madhara moja ya kwanza
That's the first consequence.
ni kwamba wewe usiosamehe hautaiona mbingu.
Is that you who do not forgive, you won't inherit the kingdom of God.
Haleluya. Utashangaa watu
You will see individuals
wanajiita tumeokoka.
who call themselves their Christian.
Si hukumu, si hukumu. Inawezekana hata kama mimi, lakini ni vizuri tusiite tumeokoka.
I'm not judging, but it can be me. But it's okay we don't say we're Christian.
Huyo mtu anajiita ameokoka huku hasemi na mwenzake.
Someone call themselves they're Christian, but they don't talk to other person.
Jamani, haongei na mwenzake,
They're not talking to the other person.
hakuna mawasiliano. Yaani kama niongee ni kwamba hakuna mawasiliano.
There's no communication.
Na wakati mwingine wako nyumba moja,
And some other time, they dwell in one house.
na sio nyumba moja, pengine wakati mwingine wako kitanda kimoja,
Or sometimes it might be not only in one house, but in the same bed.
lakini hawaongei, hakuna mawasiliano.
But they're not talking. There is no communication.
Huruma, huruma. Lakini huyo ni Mkristo.
But those individual Christians,
Madhara ya pili,
the second consequence,
hii kidogo inahusishwa pia hata na wataalamu, hakuna cha Cha kuongea kwamba ni nini, lakini ni wazi kabisa kwamba
This one is way clear.
mwanadamu huyu
This human being
anakosa dawa,
has no cure.
maana msamaha ni dawa, si mbele za Mungu tu, lakini hata kwako mwanadamu, kiroho, lakini pia kimwili.
Because forgiveness is a cure, not only before God, but for you, spiritually and physically.
Haleluya, ni dawa.
Hallelujah. It's a cure.
Mwambie mwenzako, mnong'oneze mwenzako, kusamehe ni dawa.
Tell your neighbor, forgiving is a cure.
Mwambie tu, mwambie usimwogope, mwangalie sura kabisa, mwambie kusamehe ni dawa.
Look at them on the face. If you forgive, it's a cure.
Ukisha samehe na kwambia utaanza kufurahi, yaani ukishakubalika unafurahi.
Once you forgive, you will be happy. You will be happy.
Pressure ambayo ilikuwa imepanda inashuka. Haleluya.
High blood pressure might come down.
Waganga nafikiri wapo vijana wangu hapa, angekuwepo nani, wangekuwepo waganga hapa.
There are doctors here.
Faraja angekuwepo angekwambia.
If Faraja was here, they say this.
Wanasema hivi kwamba watu wengi ambao hawataki kusamehe, hawasamehe,
People who don't want to forgive, they don't forgive,
wanakumbwa na ugonjwa wa presha kila wakati.
they always have high blood pressure.
Wanakumbwa na ugonjwa wa presha kila wakati.
They usually die with a heart attack.
Na ni kweli.
And it is true.
Unajua kwa nini?
You know why?
Kwa sababu watu wasiosamehe wanakuwa kama wako jela.
Because the individual who don't forgive, they're like they're in prison.
Wako jela.
They're in prison.
Wow.
Wamefungwa.
They have been taken.
Jela yao ni kule kukasirika. Yaani hasira haiishi.
Their prison is their anger. Anger does not end.
Unajua mtu ambaye asamehe ni kwamba hasira haiishi, haichoki.
Anger does not leave.
Kwa hiyo yuko jela, amefungwa.
So they're in jail. They're locked.
Atakosa bibi huyu?
Hapana.
Atakosa?
Hapana.
Lazima utamwandama bibi.
They have to have BP.
Mpendwa, kusamehe ni dawa.
Forgiving is a cure.
Uwe na tabia ya kusamehe
Have a habit of forgiving.
Na kusamea Wilonja.
na utaona maisha yako ya furaha.
You will see your life will be happy.
Utaona maisha yako, hata kama ni ndoa, utaona ndoa yako ya amani.
In your marriage, you will be peaceful.
Tengeneza mawasiliano katika ndoa yako, utashangaa.
Fix the communication in your marriage. You will see surprise.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Madhara ya pili hiyo.
That's the second concept.
Ya kwanza nimesema mbingu hautaiona.
The first one, heaven, you will not dwell in the kingdom of heaven.
Ya pili, utakumbana na magonjwa ya ajabu
Second, you will face illness.
na utakosa amani katika maisha yako kila wakati.
And you won't have peace in your life all the time.
Lakini ukichukua hatua ya kusamehe,
But if you take a step of forgiving,
kwanza mbele za Mungu unajifungulia mlango, lakini pia mwili wako na kiroho utakuwa na tiki.
before God, you open the door, and your spiritually, you will also have a correct.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu wa leo, mfupi sana, na Mungu alibariki neno lake.
That's my message today. And may God bless His word.